Waliotumwa na Mungu wana majaribu magumu.
Amen.
Kwa hili niwape tu picha iliyo sahihi hapa. Niwape picha iliyo nini? Au niwarudishe kule Edeni.
Mm.
Adamu alikuwa ametumwa na nani?
Mm.
Nani akusema Adamu hakutumwa na Mungu? Nani akukataa?
Mm.
Angalia, shetani alijua nani atakayemfanya ampate Adamu. Alitumia mkewe.
Mm.
Ni kweli au sio kweli?
Mm.
Ni nani wa karibu na mwanamume?
Mkewe.
Ni nani aliye wa karibu na mwanamume?
Mkewe.
Mbona msemi nisikie? Ni nani aliye karibu na mwanamume?
Mke.
Ni nani aliye karibu na mhudumu?
Mwanamke.
Shirika, kanisa.
Hapo mimi siongei tena. Maana huyu anasema mke, huyu anasema kanisa. Wale wale watatumika jaribu wewe kukutrai.
Amen.
Wale wale walio karibu na wewe.
Mm.
Sawa jamani?
Mm.
Maana huyu atainuka hivi, huyu atainuka hivi. Huyu atanena hivi, huyu atanena hivi. Haya, ili nithibitishe aliyesema na kanisa.
Mm.
Paulo alisema kwa Wakorintho. Anasema alikuwa anaitwa nani? Yule ambaye Paulo ilibidi amtoe amshushe chini ya damu. Kuna yule anaitwa nani yule? Iskanda. Iskanda nani? Yule aliyefanya ubaya mwingi. Paulo anasema anaitwa nani?
Ni skando huyu.
Ni Iskanda. Anasema Iskanda ameufanya ubaya mwingi kwangu.
Amen.
Ili unajua ule wale ulionao.
Mm.
Iskanda ameufanya ubaya mwingi kwangu.
Amen.
Mungu atamlipa sawasawa na ubaya wake.
Amina.
Kwa hiyo walio karibu na mhudumu ni kanisa.
Amina.
Na wanaofanya ubaya mwingi kwa mhudumu ni kanisa.
Hiyo ni kweli.
Amina.
Simewadhibitisha kwa Biblia jamani?
Amen.
Si inaeleweka, simesoma.
Yeah.
Nimewatajia Paulo alikuwa mshirika, Iskanda alikuwa mshirika wa nani? Wa Paulo. Anasema ni mtu aliyekuwa akitupinga. Paulo anasema ni mtu aliyekuwa akitupinga siku, yaani ujumbe ukitoka, huduma ikitoka hapa, yeye kwake hapana, hapana.
Lord.
Hao ndio Waislamu wale. Alikuwa anasema. Na leo tuna wale Waislamu wa kupiga kila kitu kinachotoka.
Amina.
Tunao.
Mm.
Lakini nakwambia kama Paulo alisema huyu Iskanda amekuwa mtu wa kutupinga, tumemtoa tukamshusha chini ya damu. Mungu atamlipa sawasawa na ubaya.
Wake.
Na wanaotupiga tunawajua, maana Roho anatuambia tunajua.
Amen.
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 Tunapoenda kuomba juu yake tunasikia anavyotupinga na kututukana. Sio kwamba hatuambiwi na mtu, najua.
Mm.
Amen.
Jibu lao hao wanashushwaga chini ya nini? Ya damu.
Amen.
Mungu awalipe sawasawa na ubaya wake.
Amen.
Ndio jibu lake, hakuna jibu lingine mzee Joseph. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Okay. They are curse you
Watakulaani
and do all kind of things to you.
na watakufanyia kila aina ya vitimbi.
Hivi unajua Benjamin yule aliyemlaani Daudi alikuwa ni ndugu yake Daudi?
Mm.
Unafikiri leo hatuna huku na wanatulaani?
Mm.
Tunao.
Yes, sir.
Na wanatufanyia ubaya mwingi. Sio kwamba hatuna. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na kutulaani kwa jina la Bwana. Nasema
Amen.
Amen.
tena huyo ana Mungu ni shetani kabisa huyo.
Yeye kuamini.
Sijawahi kuamini. Mbona sitakaa niamini? Ana ushawishi, ana lugha ya kueleza na mtu ili amtoe mahali pake.
Mm.
Lakini kumbuka huyu ni shetani anatumia ofisi kukupoteza.
Kila siku.
Mm.
Usisikilize maneno yake.
Mm.
Amen.
Ukitoka hapo sema kuna sintofahamu, lakini aliniambia Mungu akubariki ndugu.
Amen.
I forgive. Amen.
Wewe usiseme sintofahamu yake.
Mm.
Amen.
Hii sintofahamu sasa naenda kuwafungua watu waelewe sasa. Na mimi kusema sielewi.
Mm.
Okay.
Sema.
Okay. But stay in the atmosphere.
Bali kaa katika huo uwepo.
It is the atmosphere
Ni hiyo hali ya hewa.
Amen.
where you have the perfect dynamic over every spirit.
Oh my, ni hiyo hali ya hewa ambayo inakufanya unakuwa na mamlaka juu ya kila pepo au juu ya kila roho.
Hallelujah. Wonderful.
Kwa hiyo hizi roho lazima ziinuke kanisani.
Wonderful.
Kama kwa Adamu mkewe roho hizi ziliinuka, roho hizi lazima ziinuke kanisani. Na wewe unayeambiwa kama ni mhudumu, kaa katika hali ya uwepo ya mamlaka ya kuweza kuzitawala hizi roho.
Hallelujah.
Sio uziache hizo roho ziendelee.
Amen.
Amen.
Roho atakwambia kitu kifanye hivi, na utii anavyokuambia. Atakwambia kifanye hivi, na utii anavyokuambia. Na watu wanataka waelewe hapa kuna mamlaka ya nani? Ya Mungu.
Hapa lazima watu waelewe kuna mamlaka ya nani?
Ya Mungu.
Watakapoona mamlaka ikifanya kazi watasema hapa kuna mamlaka ya Mungu.
Amina.
Kora na Dathan. Tunyoshe mafaili.
Amen.
Tuanze kule mwanzo. Kora na Dathan walimwambia Musa, wewe ndio unayejifanya mtakatifu.
Eh.
Hata sisi tuna ndoto. Mungu amejifunua kwetu. Unafikiri ni wewe mtakatifu? Tena unapeleka watu kubaya. Huna Mungu tena. Umeshapoteza tumaini lako. Mungu akasikia yale maneno akiwaambia Kora na Dathan nabii Israeli. Hivi wewe kama ndio umechaguliwa, alafu inuke watu wananena mbele yako, utajisikiaje? Listen brother.
Baya.
Utajisikiaje?
Baya.
Yaani mamlaka Mungu, Musa akamwambia, Mungu akamwambia Musa, wewe waambie wote wanaoandamana na Kora na Dathan watoke nje ya hema ya mkutano. Walipozungumzia ni ndani ya hema, wakaambiwa watoke nje ya hema ya mkutano na vitu vyao vyote na ng'ombe zao, kila kitu watoke wakae pale. Mungu akajua, Mungu, mamlaka ya Mungu ya Musa iko kazini sasa.
Amen.
Musa akajua mamlaka ya Mungu iko wapi?
Kazini.
Ehe, wakatoka. Biblia inasema walikuwa watu wapata 250. Hao ni wanaume, wanawake 70. Ni kweli au sio kweli?
Hiyo ni kweli.
Ni kweli au sio kweli?
Hiyo ni kweli.
Wakiwa pale Musa akasema, hao watu wakifa kifo wafacho watu. Hao watu hawatajua kuna Mungu. Mamlaka inaingia kazini. Ila Musa anamaliza, sasa ikafanya wow.
Eh, Bwana.
Finish. Kazi imefanya nini?
Kabisa.
Watu wakajua hapa kuna mamlaka ya nani?
Amen.
Ukipeleka kitu kidembwe dembwe, kitu kimayai mayai, utamuondoa Mungu kwenye picha.
Ndio.
Mungu anapokasirika kasirika naye.
Eh, Bwana.
Mungu anapokuwa mwenye huruma hurumika naye.
Amen.
I children of God, I come from God.
Oh, I'm going Shouting
I go to God. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yes.
Hallelujah. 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 So together.
Tuko pamoja.
Say amen.
Sema amina.
You get it, bride.
Nimepata
You get it, son and the light of God.
Nimepata wana na
You get it, the bride of God.
Nimepata biharusi.
Shout hallelujah.
Shangilia haleluya.
Shout hallelujah.
Shangilia haleluya.
So Adam lost his inheritance. Oh, sorry. So there we are friends.
Hapo tupo marafiki.
So dynamic.
Hivyo utawala.
So Adam lost his inheritance.
Hivyo Adamu alipoteza urithi wake.
Now Adam called say, let this mountain here be moved over there.
Sasa Adamu angeweza kusema, hebu kuwe na hiki. Hebu mlima hapa ung'oke na uende pale.
And it won't do it.
Na wewe ungetii.
Adam called say, let this tree here be plucked up
Adamu angeweza kusema, hebu mti hapa ung'oke
and planted over there.
na upandwe mahali pale.
And it won't do it see.
Na ungetii. Naona?
For he had complete
Kwa kuwa alikuwa na utawala,
supreme control as man of God under God our Father, because he was son of God.
Oh my! Kwa sababu alikuwa na umiliki, utawala mkamilifu juu ya kila kitu, kama Mungu mdogo chini ya Mungu Baba yetu, kama mwana wa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo Adam angeweza kusema mtu mweke upande pale. Angeweza kusema chochote kile, Mungu angeheshimu neno Na kitu shetani alichokuwa anakitafuta kwa Adam, alikuwa anatafuta Adam asiwe anafanya kazi ambazo Mungu amezifanya.
lake. Ni kweli.
Na akatafuta mahali pa kupita ile kazi isifanye nini? Isifanikiwe. Na shetani anatafuta, akitaka mume wa mtu anampitia mke. Shetani akitaka mchungaji anatumia kanisa. Nimekuonyesha mwanzo kule, si ndio? Kwenye mkutano wa Israeli na nguzo wa moto chini yao, juu yao, na kila maana. Nimekuonyesha wakati wa Paulo, nimekuonyesha wakati wa nabii, na kuonyesha wakati wangu nilionao sasa hivi.
Amen.
Kwa hiyo unaweza kuona yale mapepo kutoka pale uumbaji mpaka hapa tulipo. Kitu shetani alichonacho sasa hivi, brother Elia, brother Johnson, brother and every people. Kitu alichonacho leo shetani ni kupinga Roho Mtakatifu. Nilikuwa na mhubiri fulani akaniambia aliitwa na mhubiri mmoja si mtofahamu. Akamnunulia kuku. Kamwagiza neno na mke wake. Akamwambia ninachokuomba pastor, kataa ngurumo saba. Akamwambia kwa hili urafiki wangu mimi na upia hapa.
Amen.
Nilimpa mkono ushirika.
Hallelujah.
Tunanunuliwa mpaka kuku, tutanunuliwa mpaka gari.
Na dola.
Na dola usiongee.
Wamesema sema kitu unachotaka, lakini usubiri hizo ngurumo.
Sawa.
Wapo ndugu kutoka Marekani, sina sintofahamu, Mungu nisamehe, sitaji. Jina la Bwana libarikiwe. Nafahamu mengi sana. Hizi sintofahamu, nafahamu nyingi.
Sana.
Sitaki niseme jamani, jina la Bwana libarikiwe. Wanachotaka ni usiseme hizo ngurumo saba. Kwa sababu tunapotaja hizi ngurumo saba, wewe uko ndani inakuwa kama umechukua mkuki, unamtoboa ki ki ki, yani anakwisha kabisa. Alafu hilo jeraha haliponi.
Ndio.
Kwa sababu ngurumo saba ni Elohim.
Hiyo ni kweli.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Oh, beloved.
Oh, enyi wapendwa,
Now are the Son of God.
sasa tu wana wa Mungu,
It doth not appear what we shall be.
hata bado haijadhihirika tutakavyokuwa.
We know that we shall appear.
Amen. Bali tunajua kwamba yeye atakapodhihirishwa, atakapojifunuliwa,
Or we shall be like him.
oh, tutakuwa tutafanana naye.
Kwa hiyo sasa tukiwa na hii miaka tuliyotembea nao kwa mamlaka, hebu tusibadilishe, haijadhihirika tutakavyokuwa, lakini hapa atakapodhihirishwa tunafanana naye. Yule huo mweupe, jina la Bwana libarikiwe, akimwongoza tai mweupe, na yeye mwenyewe ni mweupe, manabii ni weupe, nasi tutafanana naye kama alivyo.
Amen. Amen.
Amen.
Somebody say amen.
Hallelujah.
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 Now can we stop here just a minute
Sasa hebu tukomee hapa kwa muda kidogo.
and get our real sermon.
Hebu tupate sehemu letu kabisa.
Our then if the blood has cleansed it back.
Sasa kama damu imeitakasa kurejesha,
What about now?
vipi kuhusu sasa?
Look what the Son of God,
Tazama kile mwana wa Mungu,
second Adam did and said,
kile Adamu wa pili alichokifanya na kusema,
the work that I do shall do also.
kazi niifanyazo mimi ninyi nanyi mtazifanya.
Ni lazima ujue jinsi ya kutunza mamlaka.
Yes sir.
Nao mwenyewe unajali mamlaka.
Mm.
Serikali yetu ina mamlaka.
Amen.
Taifa letu lina mamlaka.
Ndio.
Koo zetu zina mamlaka.
Ndio.
Baba nyumbani ana mamlaka. Mwalimu shuleni ana mamlaka. Mwalimu wa sekondari ana mamlaka. Kila kitu kina nini?
Mamlaka.
Na kanisani kuna mamlaka.
Yes sir.
Amen.
Mnafikiri Mungu ni baba wa kupelekewa ndizi?
No, no, no.
Mnafikiri Mungu ni baba wa kupelekewa kuni?
Ala.
Mnafikiri Mungu baba ni wa kwenda kuheshimiwa tu?
Yes sir.
Mungu anataka mamlaka yake itumike inavyotakiwa.
Amen.
Kazi azifanyazo na ninyi mtazifanya.
Amen.
You get it?
Eh.
No sick, no devil, no denomination.
Hakuna ugonjwa. Hakuna ibilisi. Hakuna madhehebu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Adam lost his inheritance.
Adamu alipoteza urithi wake.
The earth.
Ile hii dunia.
Adam alipoteza urithi wake kwenye hii nini?
Dunia.
Aha. Alipopoteza nini kilifanyika? Nataka tulizungumzie somo hili. Hata kama bado niishi hapa, ishi hapa. Jamaa ibarikiwe. Adam alipopoteza urithi wake, hapakuwepo na mchongoma. Mungu hajawahi kuumba nini?
Chongoma.
Mungu hajawahi kuumba nini?
Chongoma.
Mungu hajawahi kuumba nini?
Chongoma.
Mungu asingeumba mchongoma wakati Adamu hakuwa na kiatu cha kutembea kwenye ardhi yake.
Amen.
Mungu asingeumba mchongoma wakati Mungu hakumpa Adamu kiatu cha kukanyaga miiba.
Mm.
Jamaa barikiwe. Adamu alipopoteza urithi wake, ndipo majani yakaanza kujisokota, kujihami, yakatengeneza mwiba.
Ndio.
Yakaanza mengine yakatengeneza kitu kama nyota kinaitwa mbigiri.
Mm.
Wengine wanasema mbigiri ni dawa ya fungus. Hii ilikuja baada ya Adamu kupoteza nini? Urithi wake. Adamu alipoteza kusema mti uwe pale. Adamu alipoteza kusema mti uondoke ukapandwe pale. Adamu alipoteza urithi wake, alipoteza neno, aliuza neno, alipoteza ushirika na Mungu. Jina ibarikiwe. Na Adamu wa leo aliyepoteza neno, jina ibarikiwe, aliyepoteza urithi wake, amepoteza neno, hataki ngurumo saba, amepoteza ushirika, hataki Roho Mtakatifu, amepoteza kuhamisha milima, kuondoa magonjwa.
Amen.
Kuna mhubiri fulani alikuwa anasema, nilikuwa namsikia hilo neno likawa linanitouch sana. Anasema Yesu alikuwa anasema ukiwaambia mlima huu ng'oka, usitie shaka moyoni mwako litafanya nini?
Wala.
Sasa akawa ananiambia unafikiri ni milima namna gani inatoka? Ni milima kwenye ulimwengu wa roho. Adamu hakuwa anahamisha milima kwenye ulimwengu wa roho.
Adamu alikuwa anahamisha mlima kama mlima, mlima unaoonekana kwa macho, sio mlima kwenye ulimwengu wa roho.
Ndio. Amen.
Kama mlima sasa, kama una mamlaka haya, kama walikuwa na hawa sasa na wasai tu hawa wanaombea haya, leo wanaomba wanasema tunahamisha milima ya magonjwa, hii nyumba sio na magonjwa tena. Wiki ijayo wanaleta ni pressure imepanda juu, wiki ijayo wanaleta ni kisukari kimepanda juu. Hii mlima gani umehamishwa hapo?
Hamna.
Hamna milima hapo.
Eh?
Hamna mlima uliohamishwa.
Wajinga ndio wadanganywao.
Amen.
Wajinga ndio wafanyao nini?
Wadanganyao.
Wajinga ndio wafanyao nini?
Danganywa.
Sasa Adamu leo aliyepoteza mamlaka, aliyepoteza urithi wake, hana mamlaka ya kutoa pepo, hana mamlaka ya kupoza wagonjwa, hana mamlaka ya kuweka mikono juu ya wagonjwa wapate afya zao, hana mamlaka, jina la Bwana libarikiwe, ya kutawala macho yake, hana mamlaka ya kutawala kiburi cha mwili, hana mamlaka ya kutawala miguu yake, hana mamlaka ya kutawala mwili wake, na hana mamlaka ya kutawala na roho yake.
Amen.
Amen.
Oh, amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu tupo akimpeleka. Unajua Paulo anasema wengine wanahubiri kwa ajili ya Mungu tumbo, wengine wanahubiri injili za fitina. Unajua injili ya fitina ikoje? Jina la Bwana libarikiwe. Unaenda mahali mhubiri anakuambia umekuja hapa ndugu, shida iliyoko hapa kuna wadada wasengenyaji sana, hebu nisaidie kupambana na hilo. Hao ni Paulo, hao ni Paulo anaosema. Wengine anahubiri injili ya nini?
Fitina.
Mwingine anakuambia njoo, umekuja hapa ndugu, hili kanisa alitoagi 10%. Hebu panga neno sawa sawa ndugu, nipate kitu cha kula, nataabika kwenye nyumba yangu.
Ni kweli.
Fitina. Amen.
Niache niseme, wala siogopi mtu.
Kweli. Haleluya.
Yaani bahati mbaya siogopi nini? Wewe kama na sitofahamu zako utabaki nazo.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Mwingine anakuambia ya usuda. Ukija hapa hubiri hao wa ngurumo saba ni wa Coleman. Hatutaki kusikia habari zao. Hakuna mtu wa Coleman. Coleman hana mtu. Coleman ni wa Mungu. Na mimi ni wa nani? Coleman ndugu yangu.
Amen.
Coleman ni nani? Na Coleman akikuja akisema huyu hapa ni ndugu yangu.
Ndugu yangu. Amina.
Amen.
Kwa hiyo ina maana Coleman ana uzao mpaka muni jamani.
Amen.
Hiyo inaitwa injili ya nini? Ya usuda. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hii ni kupoteza urithi. Kama Adamu alivyopoteza nini? Mungu, sikiliza. Alipoteza kwenye nchi, the earth, and proceeded from his end to the ones he sold out to.
Alipoteza urithi wake juu ambayo ni hii dunia, nayo ikaenda ikamwendea yule aliyemuuzia ambaye ilikuwa ni shetani.
Kwa hiyo mtu Adamu alipoteza urithi wake kwenye dunia.
Hallelujah.
Kila kitu alichokuwa nacho chote kikamwendea shetani. Na mtu anapokosea anauza urithi wake wote kwa anautoa kutoka mikononi mwa Mungu, anamkabidhi nani? Shetani. Kanisa litakuwa na kazi ya kusema mwombee ndugu arudi mstarini, mwombee dada arudi wapi? Na wale miguu inachechemea, ndugu mwombee arudi mstarini. Ameshauza urithi wake kwa ujumbe ninaoona, kwa sababu wakati wetu ni wakati wa macho, si wakati wa miguu, si wakati wa tumbo, si wakati wa kifua. Wakati wetu kwa macho nilionayo ya Bwana. Huyo ameuza haki yake ya mzaliwa wa kwanza na amemkabidhi shetani. Nitaendaje kumnyang'anyaje shetani na amepewa kwa halali? Mtu wamebadilishana kwa ibada za kirafiki, wamebadilishana. Wewe uza hiki kitu, kataa, sio kweli. Akamkabidhi shetani, akachukua noti akampa, akachukua hiki, akachukua hiki akampa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwani shetani aliiba? Si amepewa kihalali?
Ndio.
Adamu wa shetani, Adamu alimpa shetani kweupe mchana peupe, akamkabidhi shetani, akamwambia mimi sio mrithi tena wa Mungu, mimi sio mwana wa Mungu, sina ushirika tena na Mungu, sitakaa iambie miti tena ondoko kapande pale, sitakaa niambie milima, mimi ni wa kwako. Shetani akamwambia binafsi sana,
Mwanangu.
Injili yako ni nzuri zaidi.
injili yako inafaa, ninakupenda.
Kuliko.
Leo waliouza haki ya mzaliwa wa kwanza ameuza kwa shetani, alafu nikaombe. Kama Mungu asiposema siombi,
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
kwa sababu cha kwanza natafuta vita na nani?
Na Mungu.
Na shetani.
Yes.
Shetani anakuambia nina haki ndugu, nimepewa, sijamnyang'anya huyo mtu,
Amen.
amenipa mwenyewe.
Ni kama mwizi. Nikwambie mbinu ya mwizi. Nilipokuwa nauza maziwa Moshi, shetani alinijia siku moja. Hakuwa shetani, nikikueleza utajua ni shetani. Akatengeneza kibuku, kitabu, zile noti za 500 kinalingana 500 zile za Mwinyi hivi, kikubwa hivi, na huko akafunga hivi hivi, ile 500 ukikunja hivi inakuja hivi, na nyingine ukifunga hivi inakuja hivi, inafunga hivi, lirobota linene. Akaja akagusa mfuko wangu wa nyuma, akakuta na hela za maziwa nyingi. Alafu gari ilikuwa imetuharibikia, ndio kipindi tumepata accident ya maziwa. Na hatuna gari ya accident ya gari, tumepata ajali ya gari la maziwa. Tukiuza tunatembea kwa miguu. Akajua jamaa ana hela huyu. Akaja akashika hivi akaniambia, sasa nimeokota hela. Sorry sana. Nilikuwa nakugusa kukuambia maana geuka. Akaniambia usi please please. Akaniambia unaona nimeokota. Naomba kamata hii ukahesabie chooni. Alafu ili uende ili ujue za kwangu ni nyingi. Nipe hii ya kwako. Nipe hii ya kwako. Nishike hii za kwangu ni nyingi, wewe kahesabie chooni. Maana hii ya kwako wewe hujahesabu. Hii ya kwangu mimi ni nyingi, angalia ni kitabu ni kinene. Hapa ziko milioni za kadhaa hapa. Kumbe kuna noti mbili za 10,000, noti mbili za 1,000, zile noti za 500 za Mwinyi zile. Ni kitabu kimechanwa. Lakini ningelimpa, akisema amenipa kwa halali.
Ndio.
Na hapo ilikuwa na karibu 800,000.
Oh my.
Toba.
Na ni hela kina mama. Ningelimpa si angesema nimempa kwa halali. Kwa hiyo shetani anapokuja anakurubuni, unampa baraka za kiungu.
Ya halali.
Hallelujah.
Ukiomba maombi mabaya anafuata Mungu anamwambia katika ujumbe wa kesi, amenipa mwenyewe.
Mwenyewe sijamnyang'anya hata.
Sijamuibia. Hajafanya finga, hajafanya kazi ya kuingiza vidole. Amenipa
Mwenyewe kakubali.
mwenyewe. Adamu alipa shetani mwenyewe. Na Adamu wa kwanza kurudi akamnyang'anya shetani haki zake. Na mtu leo anapopoteza haki zake, anapompa shetani hawezi akamrudia. Akifuata anamwambia, alo, don't touch me.
Usizoe.
Tulishamalizana biashara yetu mimi na wewe. Unachonifuata ni nini? Ni kama watu wanaotapeliwa kwenye simu. Naambia bwana tafadhali usinifanye nini?
Si ulinipa mwenyewe.
Usinifuate, tusijuane. Mimi sikujui.
Pa mwenyewe.
Sio umenipa mwenyewe. Tusizoeane. Ni ukweli ndivyo ilivyo. Yaani kiroho ndivyo ilivyo. Kwa hiyo usiniambie nimwambie mtu ambaye nazungumza, narudia mara kama 10 Roho Mtakatifu anavyoniambia, ambaye ameuza haki yake kwa shetani.
Mwenyewe.
Amempa mwenyewe. Walipeana gizani sijui, walipeana gesi sijui, walipeana vichakani sijui, walipeana barabara sijui, walipeana kwenye chumba sijui, mimi sijui, lakini amempa shetani mwenyewe.
Mwenyewe.
Kwa hiari yake. Oh my.
Kaamua kuwa mtumwa mwenyewe.
Akakataa upande wa Mungu. Aya, akishakataa anaanza kuchechemea. Sitaki waamini, sitaki maombi. Alishatoa mwenyewe. Lazima ujue unaishi wakati gani. Lazima ujue una macho ya kuangalia nini. Na kama una macho, jambo ibarikiwe. Huwezi kukaa mbele za Mungu kumwambia kitu hicho hata siku moja. Hata siku moja. Alafu akishakaa huko wanaanza ndoto zao.
Nimeona anga limetanda.
Ngoja nikwambie. Yoeli 2 inasema mstari wa 28. Siku za mwisho nitamwagia watu wote roho yangu, wana wenu na binti zenu. Ni kumwaga, ni anointing, ni upako, sio ndani yenu, ni kumwaga. Yaani kumwaga ni, for example, nikufanye hivi, kumwaga ni hivi na kuingia ni hivi. Nimetii, sikuwa na mpango wa kunywa wala sikuwa nataka,
Amen.
imebidi nitii.
Amen.
Sikuwa na mpango kabisa, Mungu shahidi wa moyo wangu. Kwa hiyo kuna watu wamemwagiwa mafuta na roho, lakini sio aliyeingia ndani. Na sasa hivi tunazungumza watu wa aina mbili. Aliyemwagiwa ndio hao wana mandoto tele na maono tele
Za uongo.
za uongo.
Hamna neno.
Na aliyeingia ni aliyepanda chumba cha juu, aliyetakaswa, akahesabiwa haki, akabatizwa kwa Roho Mtakatifu, aliyepanda chumba cha juu.
Mm.
Huyo atatembea face to face, word to word, yani atatembea hatua kwa neno, uso kwa uso na Mungu. Jamaa barikiwe.
Amen.
Lakini yule aliyepakwa mafuta ya uongo, aliyepakwa mafuta na Roho, anaweza awe mtu mwovu, mtu mbaya na wote ndoto.
Mm. Mm.
Kwani Farao alipoota ndoto Misri alikuwa na haki gani na Waisraeli? Niulize, hakuna Farao aliota ndoto mbaya ambapo ikabidi Danieli aje afasiri na Yusufu aje afasiri ndoto?
Aliota.
Yes, sir.
Aliota.
Hakuota.
Aliota.
Alikuwa na ushirika gani na Mungu?
Hamna.
Alikuwa na ushirika gani?
Hamna.
Na tuna watu humu wanaota ndoto na ni wabaya kuliko maelezo.
Amen.
Jambo ibarikiwe.
Ni kweli.
Hilo sio thibitisho kwamba ni wa Mungu.
Hapana.
Kila timia neno la Yoeli 2:28. Siku za mwisho nitamwagia watu wote roho yao, sio kuwa ndani, nitamwaga.
Yes, sir.
Anaweza kusema jambo lilo sahihi, lakini mwenyewe na hicho kitu ni vitu viwili, ni vitu viwili, vitu viwili.
Tofauti. Tofauti. Tofauti.
Sasa wangapi mpaka hapa anaweza kunielewa?
Oh, thank you, Jesus.
Amen.
Glory.
Sawa.
Naam.
Kwa hiyo asije akakujenga kwenye hoja. Mimi naotaga ndoto Mungu jifunua kwako. Najua upande wa Yoeli 2, lakini siangalii ndoto, ninaangalia wewe na hicho kitu mkweje.
Amen.
Amen.
Kwa nabii alikuwa anasema alafu anaingia kwenye kitendo. Mitume walikuwa wanasema nao wanaingia kwenye nini? Kitendo. Na bibi harusi atasema kitu alichosema Mungu, nao wanaingia kwenye nini? Kitendo. Kitu ambacho hao wanacho, wana ndoto la kusema, lakini kitendo hawana. Na mimi sitaki kueleza kitendo cha aina gani.
Amen.
Maana kwa mshale lalo utafanya nini?
Alala wewe. Toba. Hey. Amina. Huh?
Okay. Sasa kuna nani hapo brother? Hiki. Okay, thank you. Kwa hiyo hiyo ndio shida tulionao kwa siku ya leo.
Mm.
Ni mtu anaweza akaota ndoto na huku ameoza haki ya mzaliwa, amepoteza urithi wake, amepoteza neno.
Nzuri. Wa kwanza.
Ngoja na Roho amenirudia hapa penye neno. Kuna watu hawataki kusikia neno tena.
Mm.
Adamu alipopoteza, kwani neno alikuwa analipata tena?
Mm.
Alipatia wapi? Lakini nabii anasema Adamu alijua pamoja na ameenda kuanzisha dini yake ya majani chini ya mti. Dini yake ya majani chini ya nini?
Mm.
Alijua siku ikifika kufa hata kutana na Mungu. Branham ananena jambo hili.
Mm.
Na hao wanajua kabisa, na hata tukikaa kwenye mazungumzo huko tukizungumza, wanasema hapa kulingana na tunavyoona hapa, ndugu, hapa mbinguni hakuna kitu
Chote.
wanaelewa. Mungu amewapa roho ya ufahamu kuelewa.
Mm.
Huo fahamu wanajua. Lakini kujitoa kwenye kitanzi afanye nini?
Hawawezi.
Hawawezi. Maana kila siku shetani anatafuta jinsi ya kuwakamata. Okay.
Ema.
And it is passed from his hand to the one of sold out, so Satan.
Na ilihamishwa kutoka kwake ikaenda kwa yeye, kwake aliyemuuzia ambaye ni Shetani.
He sold his faith is God to Satan.
Aliuza imani yake kwa Mungu kwa hoja za
Reason, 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 reason.
kwa hoja za Ibilisi au za Shetani.
Shetani ukishaona anakuletea hoja dhidi ya neno, unauza imani yako, unauza neno lako kwa shetani. Yaani shetani akisha kukuletea hoja, akakuletea mhubiri mwenye hoja, mchungaji mwenye hoja dhidi ya ngurumo saba, mchungaji mwenye hoja dhidi ya ubatizo wa jina la Bwana Yesu Kristo, mchungaji mwenye hoja dhidi ya neno la majira la bibi harusi wa leo, anakusaidia wewe na yeye kuliuza neno lako kwa shetani. That's the Lord.
Hivi asema Bwana.
Amen.
Therefore is eternal life.
Ndiposa uzima wake wa milele,
His right to the tree of life.
haki yake ya kuendea mti wa uzima,
His right the earth be handed to him belongs.
ile haki yake ya hii dunia.
And he forfeited every bit into the hand of Satan because he passed it from his hand to Satan.
Oh my. Aliuza hiyo haki juu ya utawala juu ya hii dunia na akaikabidhisha mwenyewe kwenye mikono ya Shetani.
Haisemi mchungaji wake ndiye alimsaidia.
Mm.
Umesikia vizuri? Na mtu yeyote anayepoteza, hakuna mtu anayempoteza. Useme ni mtu fulani aliyekuangusha, hakuna sijui ni mchungaji aliniangusha, hakuna sijui ni mwanamke alikuja uchi aliniangusha. Ni wewe mwenyewe unajaribiwa, unaiuza peke
Amen.
peke Unamkabidhi shetani, anamwambia chukua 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 mzee, nimechoka choka na vitu vinaitwa Mungu.
Yako.
Mm.
Dada, ndugu, si uje baadaye maombi. Korona nakwambia mimi sitaki maombi, nataka pesa.
Hiyo ni kweli Bwana.
Ndugu, si uje baadaye, nina appointment. Kuna mtu ananikopea 500,000.
Mm.
Uko rohoni nakwambia, ndugu, niombe na niombe. Ukisikia anakuambia na ni anawazia zile 500,000, anamwambia naenda kupewa. Hakusikii.
Mm.
Unapita ndugu, si uje tu. Mungu anajibuge maombi. Anajibu maombi na mimi niomba 500,000, nimekaa kanisani miaka 5 sijaona 500,000.
Hallelujah.
Oh my God.
Na huku shetani ameshamwambia tumia akili yako.
Mm.
Tumia ujuzi wako.
Mm.
Jiongeze.
Jiongeze.
Mm.
Hallelujah.
Sio unasikia kujinyea unakuwa kama
Naam Bwana.
Hey.
mtoto mdogo, unajinyea ulipo.
Mm.
Jiongeze, nenda chooni mwenyewe. Na hapa jiongeze, toka huko nje, toka.
Mm.
Misaada kila kitu ninayo. Lakini hapo shetani anakufunga macho. Shetani alimwambia Yesu, ninampa nini?
Enda.
Kwa hiyo hapo unajipeleka, anakupa kwa sababu umejitaka mwenyewe.
Nyewe.
Na hebu ngoja nikwambie, ukitaka kwamba shetani anawapaka nao fedha, cheza bahati nasibu.
Mm.
Cheza uone.
Mm.
Labda kuambia cheza, cheza hizi zinazochezwa huku upate ifike 99. Kama utakaa upate, utacheza hela yako bukubuku zitaisha. Uangalie kama shetani ata. Nakwambia hakupi.
Mm.
Kuna hizi bukubuku zinazocheza wanaonyeshaga kwenye TV, wengine wanapewa magari, wengine wanapewa pikipiki.
Hata
Cheza uone kama utapewa.
wewe.
Hapa unaongea naye, sikiliza. Kuna mtu amemwambia anampa laki ngapi?
Sawa.
Sio nimepotea hapo. Najenga jukwaa vizuri. Ndio baba barikiwe. Huko unaongea na kwambia, ndugu ninaomba, unamwambia ndugu Mungu atakubariki. Anakuambia miaka 5 nimekaa hapa. Sijaona kitu. Leo Mungu amefungua mlango napata 500,000. Nakwambia ndugu niambie nikija nakuja vizuri, nakuja na fungu la 10.
Mm.
Mm. Kumbe naam Bwana.
Mimi namlipua shetani, lakini nachekaga na shetani. Ndio maana ananichukia.
Come on.
Ndio maana akipata mshiriko kanisani ananirarua kweli.
Yes, sir.
Mm.
Mm.
Anaenda kule kanisani, anaenda kule anasujudia. Unafikiri utapewa bila kusujudia?
Mm.
Kuna namna moja ya kusujudia, kuna namna mbili za kusujudia. Nisiziweke wazi. Siku nyingine mkiniuliza wakati wa faragha nitawaambia. Jina la Baba barikiwe. Anasujudia, anapewa. Akishakuja anatenga, anakuletea. Lakini haki ya mzaliwa kwanza ameshafanya nini?
Mr.
Niwafungue kwenye Paulo anasema katika Timotheo wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 10. Fungua kwenye Biblia yako. Fungua. Fungua Timotheo wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 10. Soma. Soma kabisa, wala hata mimi sitaki nione huko. Mahali wanaume wanakopotelea na wanawake wanakopotelea.
Mm.
Sikiliza Paulo anazungumza ni Timotheo wa kwanza mlango ule wa 6 mstari wa 10. Hatuchoki. Tumekuja kwa kazi hii. Ni Timotheo wa kwanza mlango wa 6. Ni wa 6 au ni wa sio wa kwanza mlango wa 6 basi. Mstari wa 10. Roho hawezi kukosea. Hakoseagi.
Maana amen. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha.
Stop. Repeat again.
Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha.
Roho anasema hebu rudia kwanza.
Aha.
Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha.
You get it?
Mm. Tosha.
You get it?
Mm.
So to go. Endelea. Endelea.
Amen. Ambayo wengine hali
Itamani hiyo.
wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi.
Toba.
Hebu rudia hapo pa kufarakana na imani.
Amen. Ambayo wengine hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu.
Kwa hiyo kitu kinachoitwa Mungu kwake hakipo kwa ajili ya nini?
Eh, eh, Sapampa.
Eh? Mchaga. Mchaga akiwa pale Machame SU. Ukitaka kujua anaishi, Gusa noti nyeupe hii inayolia fara fara, hebu iguse ikilia fara, ukiona kufungua macho huyo anakufa. Na wanajua kabisa tabia ya Mchaga ni nini?
Eh.
Tabia ya Mchaga ni nini?
Sapampa.
Kanisa ukitaka kulielewa liko hai ama liko nini? Gusa tu hivi. Ah, ngoja niwe rafiki naye.
Pokea gari. Hapa ndo kuna
Kwa hiyo shetani anajua kitu ambacho unachokiganda. Anajua kwa mwanamume ni cha kwanza ni pesa. Kwa mwanamke cha kwanza pesa kabisa kabla mwanamume ni pesa. Mwanamke hawezi, oh, dada ndio mtasema huyu mchungaji amazi. Mwanamke hawezi kukupenda kama anavyopenda pesa bwana. Wanasemaga pesa ni sabuni, pesa ni kila kitu. Si hao?
Hao hao.
Mzee Msoni ni wengine? Si hao hawa? Pesa ni kila
kitu.
Na shetani anajua hapa kwa hapa tayari amenifungulia barabara. Atakacho
Haleluya!
Pesa zote ni za nani?
Shetani.
Yesu alipoletewa aliuliza, hii ya Kaisari ni ya nani? Kwani alisema pesa ni ya Mungu? Alipoona alisema hii sanamu ni ya nani? Akasema ya Kaisari mpe.
Kaisari.
Kwa nini asiseme ni ya Mungu? Lakini unasema ukipata pesa unasema ni ya nani?
Ya Mungu.
Amen.
Kwa nini unasema ni ya Mungu?
Hallelujah.
Yesu hakuita ya Mungu. Aliita ni ya Kaisari.
Ni kweli.
Jamani, tukitaka kupona tuseme kweli.
Amen.
Lakini si tukipata nasema Mungu amenipa nini?
Fedha. Fedha na dhahabu ni mali
ya Bwana.
Sikiliza mpendwa, nikwambie jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mimi sikukatalii. Ila sikiliza ninachokuambia, jina la Bwana libarikiwe.
Ya Mungu mpe Mungu.
Utapata njia 1000. Lakini ninachotaka nikwambie, nasema maneno aliyosema huyu.
Amen.
Huyu hapa. Alisema hii sanamu ni ya nani? Akasema ni ya
Nyerere.
Akasema Kaisari mpe yaliyo ya, na nukuu maneno ya huyu. Kama kuna mtu anaweza kusema anasema uongo aje achukue Biblia akatae. Lakini unasema Mungu amefanya nini?
Amenipa.
Tena alipoulizwa nipe ya Kaisari akasema sina. Na aliulizwa ni haki kulipa kodi akasema ndio. Tiini mamlaka iliyowekwa.
Amen.
Akamwambia Petro, nenda katupe yarife nani ndoano baharini. Ukakamate, utamkuta samaki mmoja mwenye shekeli, ukalipe kodi yangu na yako. Ye mwenyewe hata alikuwa hajui na kaaje. Leo shetani anakuambia unaenda ibadani huna hela. Sadaka utatoa nini? Jina la Bwana libarikiwe. Unaenda huku utasafirije? Huna hela unaendaje? Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikwambie shina na mabaya yote ni kupenda fedha. Nataka nikuamshe kwenye ujumbe wa Branham. Labda hili litakupa macho. Branham alikuwa anazungumza juu ya watu kupata roho. Kama anavyozungumza hapa. Wakamwambia ndugu Branham, naambie tukipata roho, Roho Mtakatifu atatuambia katika ile eneo wapi kuliko visima vya mafuta. Nafikiri sasa hapo tunaweza tukafunguka ufahamu sasa.
Faida.
Sasa hapo tunaweza tukafunguka nini?
Macho.
Wangapi wanaweza kufunguka hapo? Na watu wanataka na kuna watu wamekuja hapo wakiniambia nikipata roho je nitakuwa tajiri? Life ananiambia mdogo.
Hiyo ni kweli bwana. Hiyo ni kweli.
Wengine wameniambia, wengine wakiniambia niombee roho nikipata gari nakununulia gari.
Toba.
Niko hapa Mungu shahidi wa moyo wangu. Niambie kama nikipata roho nitafanya biashara nifanikiwe. Yaani shida yake ni apate roho ni biashara. Apate roho ni pesa. Hii ndio roho iliyo kwenye ichabodi. Yaani ndio iliyoko kwenye ulimwengu wote.
Dunia nzima.
Na hapa ningelikuwa ninahubiri niseme ukija unabarikiwa, utapata nyumba, utapata gari. Ndugu nataka kuambia huku mpaka kwa sadaka singepata mahali pa kuweka watu.
Ni kweli. Tunapenda pesa.
Kitu watu wanachopenda ni nini?
Pesa.
Pesa.
Sio Mungu tena. Neno la Mungu. Pesa.
Na bahati mbaya pepo hilo likajua kwamba watu kwa sababu wanapenda pesa wakaunda na makanisa ya watu wao wanataka pesa. Kwa hiyo roho iliyoko kanisani na kutaka pesa. Roho iliyoko washirika ni nini? Pesa.
La mabaya yote ni kupenda pesa, ambayo wengi wakitamani hiyo wamejichoma kwa maumivu mengi. Sawa jamani? Kwa hiyo shetani hapa anajua kwamba akishakupa hela, ukitaka hela akakupa unachokitaka, basi unauza haki yako, unauza neno, unauza haki ya mzaliwa kwanza, unauza urithi wako.
Amen. Amen.
Si umepewa ulichokuwa unakitaka? Si umeuza ulichokuwa unakitaka? Si umeuza wewe, ulikuwa unataka hela. Hey. Kama mtu anataka shamba hapa, kuna watu wanapewa urithi na baba zao. Mzee Johnson yuko pale. Na hata unaweza kuwa shahidi. Kuna watu wanapewa urithi hata kwenye Biblia. Kuna mwana aliyepewa urithi. Baada ya kupewa urithi, akaenda akauza, akala na makahaba.
Auza.
Hela yote akafanya nini?
Kaisha.
Na kuna urithi kiungu pia. Watu wanauza urithi wao, wanaenda kupewa vionjo na shetani. Navyo vinafanya nini?
Maisha.
Vinaisha.
Amen.
Huo ndio ukweli wenyewe.
Hallelujah.
Jamani, mmelipata?
Amen.
Hebu niendelee, msinishikilie tena hapo.
Amen.
Muda unaishi. Okay.
Rema.
Okay. And he speak about the earth here.
Na anazungumzia juu ya dunia hapa.
Adam and the seed of Adam had destroyed the inheritance that Adam should have had.
Amen. Adamu na uzao wa Adamu walikuwa wamepoteza ule urithi ambao Adamu alikuwa nao.
Kwa hiyo Adamu alipoteza urithi, alinifanya na mimi nipoteze. Alifanya na watu kama watakuja milioni 500 huko tuendako, bilioni vijukuu, yani watakao kama kuna vizazi milioni ngapi huko, vijukuu vitakavyokuja, vyote vitakavyokuja. Baba yetu alipoteza urithi na sisi pia ametufanya tukapoteza, kwa sababu tu damu ile ile. Hebu sema damu ipi?
Ile
Ile ile ya Adamu.
Amen.
Wote tumetoka kwa Adamu huyu,
moja.
tuko pamoja?
Amina.
Kwa hiyo alipoteza na uzao wake na vizazi vyote vitakavyokuja Adamu. Sasa bahati nzuri ashukuriwe, akaja mwana wa Adamu.
Yes sir.
Kwa bahati nzuri akaja mwana wa nani?
Adamu.
Akaja restore back, akaja akarejesha ambayo Adamu amepoteza.
Akarejesha.
Adamu alipoteza neno na kwa mtu ambaye hajarejeshwa hivi, watu ambao hawawezi kuliona neno, ina maana Kristo hajafa kwake, ambaye hawezi kuliona neno, akarejesha urithi, huo mrithi wa mbingu, huo mrithi wa chote alicho Mungu. Tukiteswa pamoja naye, tutarithi pamoja naye, tutatukuzwa pamoja naye.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Na mtu ambaye hawezi kuona yeye ni mrithi wa Roho Mtakatifu, yeye hajui maana Adamu mwana wa Adamu alichokuja kurejesha. Jina la Bwana libarikiwe. Akaja akarudisha ushirika.
Amen.
Adamu wa pili amerudisha nini? Ushirika. Bibi harusi leo sasa hivi ana ushirika na Mungu.
Amen.
Edeni imerejea tena
Amen.
Hallelujah Bwana.
ambayo Adamu alipoteza.
Ndio.
Bibi harusi leo ana ushirika na Elohim.
Amen.
Wanaweza wakakaa masaa, wanaweza wakakaa wakaongea,
Oh glory. Hallelujah.
kitu ambacho ulimwenguni ni adimu, kitu ambacho ulimwenguni hakuna,
Amen.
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 kitu hii ambacho duniani hakuna. Uliza pesa, pesa.
Anapenda pesa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Adamu wetu, mwana wa Adamu wetu amefanya nini? Ameirejesha.
Amen.
Kwa hiyo mimi nilivyosema ni mwana wa Adamu, tulitoka kule, nilikuwa mwana wa Adamu baada ya kuzaliwa kwenye kuanguko. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Adamu wangu, mwana wa Adamu alipokuja akanirejesha, mimi si mwana wa Adamu tena, maana siko chini ya anguko tena.
Mm. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Pepo ananiambia unapenda pesa. Mongo wewe. Mimi sipendi pesa. Mimi sipendi nini?
Pesa.
Unajua kupenda pesa? Ni wangapi wanataka nieleze maana ya kupenda pesa? Maana shetani ameniambia ni unapenda pesa. Wangapi wanataka nieleze maana ya kupenda pesa?
Kuliko kumpenda Mungu.
Biblia inasema watakuwa wakijipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye mfano wa utauwa. Hawa wanaojiepushe, unaona maana ya kupenda pesa? Mtu yuko tayari akalale na mama yake apate pesa. Ni kweli au sio kweli?
Ni kweli.
Au kuzaa kia mzaliwa wa kwanza.
Mtu yuko tayari auwe mtoto wake wa kwanza apate nini? Apate mwingine apate nini? Apate mwingine apate nini? Mtu yuko tayari kumaliza ndugu zake ili apate nini?
Pesa.
Ah, shetani hapa anasema wewe umenifunua nguo ukanibakiza uchi. Gari ya utitefu na Shetani.
Amen. Kwenda kule shetani.
Haya, una lingine? Mimi napenda pesa, nimefanya nini? Mimi napewaga na hela hata zinafika hata kwenye milioni 3 kwenye simu nazirudisha, sitaki hela za shetani mimi. Shetani, mimi sitaki.
Amen.
Come on now. Hallelujah.
Mimi sitaki. So now we see, friends, Adam lost his inheritance in life.
Sasa tunaona marafiki, Adamu alipoteza urithi wake katika uhai au wa kuishi.
Jesus Christ restored it back.
Yesu Kristo akaurejesha.
Unaona? Kwa hiyo hata unaona watu wanakufa kufa tu. Adamu alipoteza urithi wake wa uhai wa kuishi. Miaka Adamu aliyotakiwa aishi, jina Baba barikiwe, hakufikia lengo la Mungu. Miaka Mungu alitaka Adamu afikishe miaka 1000. Ndio maana tunamwona kwenye Biblia kuna Metusela aliyeishi miaka 963 na hakuna mwingine aliyefikia mahali hapo.
Amen.
Leo akifa mtu wa miaka 60, 70, mnasema ni mzee kweli. Metusela aliishi miaka 963, ilibaki miaka 37 afikishe miaka 1000.
Amen.
Mungu alitaka mtu aishi miaka 1000, na hii miaka 1000 mwanadamu alishindwa kuishi.
Amen.
Hii ndio ahadi ambayo bibi harusi ataenda kuishi.
Amen. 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 Amen.
Hallelujah.
Kwa hiyo unapoona mtu anakufa kabla ya wakati, ujue baba yako Adam aliuza haki ya yeye asiishi, asipate uhai wa kuishi muda mrefu.
Amen.
Amen.
Asema Biblia asema miaka 90, tukiwa na nguvu sijui 70, ni kweli nasema, lakini Metusela aliishi miaka 963. Ningelikuwa na muda ningekuonyesha kwenye Biblia.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Na wengine miaka 800, wengine 700. Henoko alimaliza miaka mia ngapi? 500 akitembea na Mungu. Miaka mia ngapi?
500.
Hebu hesabu 500.
500.
Ungesema ni babu Chikongo, ungesemaje?
Hallelujah.
Anaweza kutembea na nani?
Thank you, Lord.
Na Mungu.
Sasa hivi akifika 70,
Peace.
Amen.
Henoko angekucheka. Na kwenye ule utawala wa miaka 1000, Biblia inasema katika Isaya 60, mtoto atanyonya miaka 100. Yaani mama ananyonyesha mtoto miaka mia ngapi? Ai, like that.
Wewe, wewe.
Ai, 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 ai. Sio ananyonyeshwa miezi.
Hallelujah.
Mama Elia pale anasema, mama anasema huyu akimaliza mwaka simpi tena ziwa langu. Kwenye honeymoon miaka 100.
Moja.
Dada alikuwa anasema ananisumbua, ananinyonya mno, chuchu zangu sijui zinakuwa. Sasa utawala wa miaka 1000 atanyonya miaka 100.
Moja.
Ni Biblia isemi uongo.
Amen.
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 Sha.
Adamu alipoteza hii.
Yeah.
Adamu alipoteza hii.
Hallelujah. Sha.
Kwa hiyo mauti ikija kwako unaweza kumwambia Adamu ndio ulipoteza, mimi nisife. Nife kabla ya wakati. Sifi basi. Kwa mamlaka ilionao sifanye nini?
Amen.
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 Gloria a Dios. Amen.
Jamani, unaipata vizuri?
Hallelujah.
Eh?
Come on.
Sio mkorofi. Niko namna hii Mungu alivyoniweka.
Amen.
Okay.
Amen.
Jesus Christ restored it back.
Yesu Kristo akairejesha.
I mean he is demonstrate it.
Ninamaanisha aliudhihirisha
What he will support it to have
kile tulichopaswa kuwa nacho.
and shed his blood for your end. Ai.
Amen. Naye akamwaga damu yake kwa ajili yako wewe na mimi.
Kwa hiyo tumepewa damu yake. Sio tuwe tena ile damu ya Adamu. Na ile sio tumepewa, nimepewa. Hebu sema nimepewa.
Nimepewa.
Ili mimi nisiwe Adamu aliyeanguka.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Seven church age.
Nyakati saba za kanisa.
Sorry. Sorry, sorry please. Kuna kitu Roho ananena. Ni kama tunavyoenda huko kwa hao manabii wa uongo. Naambia nakataa maagano ya vizazi na vizazi. Na unasema nakataa maagano ya vizazi na nini? Sasa kitu cha kukataa, mimi nakataa damu ya nani? Ya Adamu, nakubali damu ya Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Hiki ndicho walichopaswa wakinene.
Amina.
Hiki ndicho walichopaswa wakifanye nini?
Manene.
Lakini revolution by no. Hawana kitu kinachoitwa nini?
Ufunuo.
Seven church age fought for this just amen
Amen. Zile nyakati saba za kanisa walipigania hili, unaona?
not fully revealed.
Kile inamaanisha haikufunuliwa kikamilifu.
Malachi 4 restored back 5 manifestation.
A control over everything to the Son of God.
Amen. Hallelujah. Malaki 4 alirejesha yale madhihirisho matano, ule utawala wa Madhihirisho matano ya utawala wa wana wa Mungu juu ya kila kitu kama wana wa Mungu.
Wa wana wa Mungu. Kwa sababu gani nasema hivyo? Nabii anasema hivyo. Biblia inasema katika siku za sauti za malaika wa saba atakapopiga baragumu, siri ya Mungu yote ingefanya nini? Ingefunuliwa tangu wakati wa Adamu mpaka sasa. Na alipomaliza Mungu akamchukua mtu wake. Kwa hiyo hapa hii ya madhihirisho matano ya wana wa Mungu, jambo abarikiwe.
Amen.
Ninaomba niliacha hapo, nigeukie mahali pengine, kwa sababu tukiingia leo tutapoteza mada.
Hallelujah. Amen.
Tukiingia leo tutapoteza nini?
Mada.
What time is it? Oh my God. Time is finished. Oh, oh, oh. You must change. Song leader.
Oh, you must be changed. And now we shall be changed. Well, changing from this mortal to immortality. In a twinkling of an eye. Hallelujah, we shall be changed. Hallelujah, we shall be changed. Oh my, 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 changing from this mortal to immortality. Well, in the twinkling of an eye. Oh, tutabadilishwa. Hallelujah. Tutabadilishwa toka kufa, toka kufa hadi kutokufa,
Kufumba na kufumbua. One more time.
Tutabadilishwa. Hallelujah, tutabadilishwa toka kufa, toka kufa hadi kutokufa,
Toka kufa kufa, kufumba na kufumbua. Say it. Ninabadilishwa.
Okay, hallelujah,
Ninabadilishwa
kutoka kufa,
toka kufa hadi kutokufa, kufumba na kufumbua. God bless you.
Mungu awabariki.
God bless you. Sing.
Amen.
Amen. About the message, the death of Jesus Christ.
Amen. Kutoka kwa ujumbe Mungu wa Yesu Kristo.
Paragraph 46.
Kifungu cha 46.
Brother Branham said, and God in the beginning made his the first man.
Bwana anasema, Mungu pale mwanzo alifanya mtu wake wa kwanza.
He made him out of spirit.
Alimuumba katika roho.
And spirit is the invisible part of man.
Na roho ni sehemu ya mwanadamu isiyoonekana.
Part you don't see.
Sehemu ambayo huwezi kuiona.
Now God made man his own image.
Sasa Mungu alifanya mtu katika sura yake mwenyewe.
And you are listening to me.
Mnanisikiliza?
All right.
Sema.
God made man his own image.
Alifanya mtu katika sura yake mwenyewe.
And God his spirit.
Na Mungu ni roho.
Said the Bible.
Inasema Biblia.
And the first man that was made had the governance over all the creation.
Amen. Na mtu wa kwanza ambaye Mungu alimfanya alikuwa na mamlaka ama utawala ama umiliki juu ya maumbile yote au viumbe vyote.
Just like the Holy Spirit has governance over the church today.
Kama ilivyo Roho Mtakatifu anayo mamlaka juu ya kanisa leo.
This is true.
Hii ni kweli.
Kwa hiyo Mungu alimuumba mwanadamu, Mungu mwenyewe alipoumba mtu pale mwanzo, mtu mimi, jamaa barikiwe, alinitarajia niwe mtawala wa tangu uumbaji mpaka sasa.
Amen. Yes, sir.
Amen.
Na kama Roho Mtakatifu ambavyo Mungu alivyomuumba mwanadamu, Roho Mtakatifu kanisani ni mtawala sasa mpaka na kule ng'ambo ya pazia.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Okay, just like the Holy Spirit has governance over the church today.
Sema. Kama vile Roho Mtakatifu alivyo na mamlaka juu ya kanisa leo.
He leads the creation He lead the animal.
Yeye aliongoza Aliongoza maumbile, aliongoza wanyama.
Na leo Roho Mtakatifu anaongoza kanisani, anaongoza wanyama, anaongoza kila. Roho Mtakatifu ni leader, yaani ni kiongozi kwa kila kitu. Is that true?
Ni kweli.
Naenda kufika mwisho, ndio maana na nukuu mbili tu hapo chape. Naona pepo anapiga kelele, anapiga kelele kama nguruwe aliyekatwa kichwa, ananiambia unafunua watu wangu macho kabisa wewe.